Miaka 7 anakusanya chakula cha kuwalisha watu miaka 7 ya njaa. Alipowalisha miaka 7 ya njaa, Mungu akatatua tatizo lake, akamkutanisha na familia yake. Unapotatua matatizo ya mwingine, Mungu anatatua matatizo yako. Kanisa hili naona una ujenzi unaoendelea. Kuna groto pale 3 in 1. Napenda niwapongeze sana, jipigie makofi. Mnatatua matatizo ya sehemu za kuabudia za wengine, na Mungu atatatua matatizo yenu. Mnapotoa sadaka mnatatua matatizo ya bajeti ya parokia, na Mungu anatatua matatizo yenu ya bajeti ya familia. Ay. Makofi makubwa, makofi makubwa. Unapotatua matatizo ya mwingine, tatizo letu sisi binadamu tunajiona nina tatizo kubwa, nitatatuaje la mwingine? Lakini si unapotatua la mwenzako, ya kwako yanaanza kuwa mepesi. Hiyo ndo siri, ndo siri. Kuna profesa mmoja wa university moja inaitwa Western University. Sasa alichukua wanafunzi 15 akaweka katika makundi makundi ya wanafunzi watano watano, makundi matatu. Aka kwenye sehemu fulani akamwambia spot fulani kuna kitu nataka mkifanyie kazi. Kundi la kwanza kuwapatia dakika 15. Mwende kwenye hiyo spoti na wapatia dakika 15 mrudi. Kundi la pili akawapatia masaa 2. Kundi la tatu dakika 45. Na akawafanyia mchezo, akatafuta wanafunzi wengine kutoka kwenye drama department ya chuo kingine, wakajifanya ni maskini, ni ombaomba, wana matatizo njiani watakapopita. Sasa wale wa kwanza dakika 15 walienda spidi, au wanaomba msaada, wanasema time, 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 time. Kwa hiyo hawakusaidia mtu yeyote. Wakati wale wa dakika 45 wakamsaidia mmoja, wakaona muda, wanao muda kidogo, lakini wakasaidia mmoja. Wakaja wale wa masaa 2 wakawasaidia wote watatu, kwa sababu there is time. Naomba tuseme punguza speed. Naomba tuseme punguza speed. Kuna watu wengine wana shida, hatuwezi tukasaidia kwa sababu tuna meet deadlines, tuna ratiba zetu, tuna mambo yetu yako full. Ratiba iko full. Unaweza ukakuta hii wiki ya imani mtu mwingine hajaja hapa, ratiba iko full, ana time. Mambo ya Mungu ratiba iko full, ana time. Naomba tupunguze speed. Mwambie jirani, naomba tuseme kwa sauti, punguza speed. Tuseme tena, punguza speed. Msaidie mwenzako kubeba msalaba na msalaba utabebeka. Point ya 5. Teke la adui linakusogeza mbele. Teke la adui linakusogeza mbele. Hii inatuleta kwenye mantiki ya msalaba wako, utukufu wako. Hata anayekupiga teke mgongoni ukaanguka mita 3 amekusaidia kucover distance. Amekusaidia kucover distance. Ngoja niwaambie wapendwa, tunabarikiwa na maadui wetu. Tunabarikiwa na maadui wetu. Daudi alibarikiwa na Goliath. Wale watu ambao unaona wanakusema vibaya, si unasema nitawa prove wrong, nitafanya watu wasiwaamini. Na katika kufanya hivyo unapiga hatua. Unapiga hatua katika maisha. Nakumbuka siku moja tukiwa huko vijijini, tulienda kwa jirani, mimi na kaka yangu tukiwa wadogo, alikuwa amepika njugumawe. Tukaomba njugumawe zilizokawanga wakatunyima. Tukamwendea mama, sema wametunyima mama. Na mwaka huu mama alikuwa akulima. Mwaka uliofuata alilima kama mweu. Alilima kama mweu. Lakini kisa watoto wamenyimwa. Watoto wamenyimwa. Kuna watu ambao wamenunua TV kwa sababu watoto wamefukuzwa kwa jirani, wanatazama TV. Sema kama wanafukuzwa na mimi nitanunua. Yaani teke la adui linakusogeza mbele. Kuna watu wengine ambao katika maisha wamefanya mambo kwa sababu ya maadui, kwa sababu ya wapinzani, kwa sababu kuna watu wanawasuta, kwa sababu kuna watu wananyoshea kidole, kwa sababu kuna watu wanawacheka. Teke la adui linakusogeza mbele. Ndio maana tunasoma Luka sura ya 6 mstari wa 27, wapendeni adui zenu, Watendeeni mema wale wanaowachukieni. Luka sura ya 6 mstari wa 27. Na hii ni tiba ya baadhi ya magonjwa. Mimi ngoja niwaambie, nilishaacha kumwonea mtu yeyote wivu. Nilishaacha kabisa. Nilishaacha. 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 Nilishaacha kuonea mtu yeyote wivu. Leo kumtembelea mtu mmoja mkubwa, kuna bakuli moja nikataka kutoa kilichokuwemo, wakati tunakula sasa, samahani, samahani Father Kamugisha, hapa hakuna chumvi. Okay, kaendelea kula, kuna kitu nataka kuna nini? Sema samahani, hiyo ni mchemsho haina mafuta. Alikuwa na hali nzuri sana, lakini alikuwa na shida fulani. Nachotaka kusema, kila mtu unayemuona ana vita anavyopigana navyo. Kila mtu ana vita anavyopigana navyo. Mambo ya wivu katika maisha ni ya kuweka kando. Kila mtu ana vita anavyopigana navyo. Mimi naweza kaona sasa hili Kamugisha hili si wamelileta kutoka Bukoba, Mungu wangu, lipo linatesa tu. Na mimi nina vita gapi? Na mimi nina vita vyangu. Nilipokuja hapa wakati nilipokea sana, Father, una kunywa nini? Tusker, Light Prisoner. Akasema leo situmii pombe. Sasa na kitambi chote hiki. Kila mtu ana vita anavyopigana navyo. Kila mtu ana vita vyake. Wapendeni watu, watu tungewajua, tungewahurumia. Kila mtu ana vita vyake. Unapomwona hata ana maisha mazuri, kila mtu ana vita vyake. Kila mtu ana mapambano yake katika maisha. Tusiwaonee watu wivu. Kila mtu ana mapambano yake, kila mtu ana vita vyake. Kuna baba mmoja alikuwa alimtukana sister mtawa. Akatukana, akatukana. Palikuwepo na mlipuko wa kipindupindu Ufaransa mwaka 1800 na baadaye huyo baba akaleta hospitalini, nafasi zilikuwa zimeisha. Sister akamtambua. Akasema ingawa alinitukana nitamsaidia. Akamsaidia kwa uwezo wake wote. Na yule mtu akumkumbuka sister kwa sababu alishatukana masista wengi, alikuwa akumbuki ni yupi ametukana, na alishatukana watu wengi. Yule sister akamsaidia. Siku ya saba amepona, akamuuliza nesi, yule Sister Maria yuko wapi? Wakamwambia Sister Maria na yeye alipata kipindupindu, amekufa jana, ameaga dunia jana. Baba huyu alisikitika, lakini sister alimtendea wema, alimpenda, alimtendea wema. Teke la adui linakusogeza mbele. Pointi ya sita, usishuke, usishuke, usishuke. Msalaba ni utukufu wako. Yesu, ukisoma Mathayo sura ya 27 mstari wa 39 hadi wa 40, watu waliopita njiani walimtukana wakitikisa vichwa vyao na kusema, ewe mwenye kulibomoa hekalu na kulijenga upya kwa siku tatu, ujisalimishe mwenyewe ukiwa mwana wa Mungu, shuka msalabani. Yesu akushuka kwa sababu utukufu wake ulikuwa kwenye msalaba, akushuka. Mimi leo naomba nikwambie, utukufu wako uko katika ndoa yako. Ndoa yako huenda ni msalaba, lakini usishuke. Kuna Askofu Kimanyo alikuwa anauliza watoto wa kupata kipaimara, akawauliza sakramenti ya ndoa ni nini? Mtoto mmoja akasema, sakramenti ya ndoa, baba askofu, ni mahali ambapo watu wanateseka kwa sababu ya dhambi zao ndogo ndogo. Katekista akasema, wewe umejibu maana ya toharani. Askofu akasema, uweze ukajua labda familia yao ni toharani. Mimi hata kama familia ni toharani, kuna figisu, naomba usishuke. Tuseme kwa sauti, usishuke, usishuke. Yesu akushuka kutoka msalabani, akushuka kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, msalaba wake ni utukufu wake. Sababu ya pili, angetuokoaje kama angeshuka toka msalabani? Ni kama unamwambia mchezaji wa timu atoke uwanjani, yeye kama ni mchezaji bora. Ni kama unamwambia mwanafunzi aache shule. Naomba usishuke katika ndoa. Tafuta Ushauri, tafuta nini? Usishuke, usishuke. Pointi ya 7 na ya mwisho, tunamaliza, tunaanza ibada ya misa. Tanuka, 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 tanuka. Yesu msalabani alijistretch, alijistretch. Yaani alipanua mikono yake. Hii ni rubber band, sivyo? Inaweza ikafunga nini? Hela, pesa. Cha pili inaweza ikafunga nini? Nywele. Inaweza ikafunga nini? Karatasi. Inaweza ikafunga nini? Rubber band. Inaweza ikafunga simu ambayo imeharibika. Lakini ili ifunge vizuri, lazima uitanue, lazima uistretch, ndio inafanya kazi vizuri. Na pale msalabani Yesu alipanua mikono yake kutupokea sote. Mimi naomba pawepo na kutanuka. Ndio maana Biblia inasema hakuna anayeweka divai katika viriba vikukuu. Divai mpya, viriba vipya, kwa sababu kiriba ni ngozi yenye uwezo wa kutanuka. Naomba tutanue akili zetu. Tanua akili. Tanua akili, umiza akili, umiza kichwa. Naomba turudie, umiza kichwa. Umiza kichwa. Biblia inasema ishini na wake zenu kwa akili, lakini inasema ishini na waume zenu kwa akili. Kuna mwanaume mmoja ambaye walishindana na mke wake, mke wake akaondoka. Alipoondoka mume wake baada ya miezi miwili akampigia simu. Akasema urudi nyumbani? Akasema sirudi, naomba nikupatie testi. Akasema nenda chumbani chukua kikombe. Akasema nimechukua. Akasema nimechukua. Akasema sasa naomba kikombe hicho gonga chini kwenye sakafu. Akagonga. Akasema umegonga? Akasema nimegonga. Akasema si unaona kimevunjika vunjika, hakiwezi kuunganika. Na mimi mambo yangu yameharibika, yawezi yakaunganika. Lakini mwanaume akasema mimi sikuelewi. Umesema ni kikombe ni dondoshe chini, lakini nimechukua cha plastiki, nimedondosha chini hakijavunjika. Kwa hiyo unaniambia nini? Na wewe mwanaume akasema na wewe baba. Hapo narudi. Ishi nao kwa akili. Sisemi wanaume muishi na wanawake kwa akili, hata na wanawake ishi na wanaume kwa akili. Kuna mwanamke mmoja alinisurprise akasema, Father, ngoja nikwambie. Mume wangu alikuwa na pesa nyingi anapata, lakini matumizi yake ni kunywa na wenzake. Siku moja nikaamua nimdanganye. Nikasema wale marafiki watu watatu nimekuta wanakuteta. Nimekuta wanasema mbona hujajenga nyumba hata hujanunua kiwanja na pesa unazo? Akasema nikamdanganya, na yeye akakasirika. Akachukua pesa kidogo akanunua kiwanja. Sasa amemaliza kujenga nyumba tunaishi, lakini kusema kweli nilimdanganya ili mambo yaende. Ishi nao kwa wanawake, ishi na wanaume kwa akili, ili pawepo na maendeleo katika familia. Ishi nao kwa akili, kuwa namna ya kumwelezea ambayo mtapiga hatua katika maisha. Ishi nao kwa akili. Kwa hiyo tanuka, tanuka, tanua uwezo wa kufikiri, stretch the mind. Watu wanaotumia 12% wengi wanatumia 12% ya akili, lakini anayetumia 50% tunamvulia kofia. Tanuka, tanua uwezo wa kufikiria, tanua, tanuka. Kinachowezekana kifanye. Msalaba wako, utukufu wako. Chochote unachokifanya, kazi yako ni msalaba, lakini ni utukufu wako. Naomba nimalizie kwa Father alikuwa anajenga, akawaambia wote waje na vitu vya mnada. Kama wewe ni mkulima, kuja na vitu vya mahindi, maharage. Kama wewe ni unafanya kazi na kioski, kuja na vitu vya kuuza. Basi kila mtu akaja na kitu chake, ili ni ofisi yake na ni msalaba wake. Yule anayetengeneza majeneza akaja na jeneza ili walipige mnada zipatikane hela za ujenzi wa kanisa. Basi ikafika wakati wa matoleo, wakalibeba vijana wale mafundi, wanalichezesha kadiri ya staili ya wimbo, wanacheza na jeneza. Ndio wamekuja nacho, ndio kitu chao walicho nacho.
Basi wakafika pale, padri akabariki, lakini kwa shida na Baada ya misa ikawa ni mnada. Sasa wakanalisha vitu vyote, vitabu, chumvi, mahindi, maharage. Ikaja jeneza lilikuwa la mwisho. Mwendeshaji mnada akashindwa, hakuna anayeanza, anasema bei, nipe bei jeneza. Hakuna anayetoa bei ya jeneza, nipe bei, hakuna anayetoa bei. Sasa akasema 500,000 kwa mwenyekiti wa parokia. Mwenyekiti wa parokia akasema, kumbe na jamaa ananitakia mabaya. Mwenyekiti wa parokia akasema 600,000 mwenyekiti wa WAWATA. Mwenyekiti wa WAWATA naye akasema 900,000 kwa katekista. Katekista akaona hii ngoma nzito, amsukumie baba paroko. Akasema 1,000,000 kwa baba paroko. Baba paroko naye hakutaka kuonyesha kwamba anaogopa ogopa. Akasema 1,400,000 kwa mwendeshaji mnada. Mwendeshaji mnada akasema hii ngoma inamwangukia. Akasema 1,500,000 kwa aliyelileta. Kwa hiyo jeneza likarudi kwa aliyelileta, lakini kusema kweli ndo lilileta pesa nyingi. Ulikuwa ni kichekesho, ni msalaba, lakini ulileta pesa nyingi. Mimi naomba nikwambie, msalaba wako ni utukufu wako. Pale tatizo lako ni utukufu wako. Shida yako ni utukufu wako. Ile huzuni ulionayo inaweza ikaigeuka ikaleta utukufu. Katika maisha usikate tamaa. Wewe si wa kwanza na wewe si wa mwisho. Katika matatizo wewe sio kitinda mimba. Watu wangetaja matatizo yao ungeshangaa. Hata watu wenye hali nzuri wana vita wanavyopigana navyo. Na kuomba katika maisha usikate tamaa. Mungu anakuletea msalaba, ameupima, ameangalia uwezo wako ulionao, anasema atauweza. Amekuletea mtoto ambaye ana ulemavu, anaona ni wewe utamtunza, hapo hapo utapata ushindi. Msalaba wako ni utukufu wako. Endelea kupigana, endelea kuchakarika, endelea kuvuruga kiota. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.